Chozi, chozi la penzi, chozi, chozi la penzi, tamthilia ya kusisimua, ya kusisimua maisha binadamu.
Karibu. Brian nimemkuta?
Ingependeza kama ungeanza na salamu, na hiyo ndio busara.
Oh, samahani. Vipi Brian nimemkuta?
Patra, karibu.
Asante.
Huyu ni mpenzi wangu anaitwa Kim. Kim, huyu ndio yule dada ambaye amemleta dada wa kazi.
Ah, karibu sana.
Asante. Brian, nimekuja hapa kukujulia hali. Licha hivyo na surprise yako.
Kwani nyie vipi? Mbona sielewi?
Patra, unaweza ukaenda.
Naona kama leo hamko sawa. Nitarudi baadaye.
Kim. Kim.
Ah, wewe.
Chozi la penzi, chozi, chozi, chozi la penzi, chozi, chozi, chozi la penzi, chozi, chozi, chozi la penzi.
Purchase your tracks today.
Naam. Samahani.
Ambia nchumba.
Mume wangu, si ulisema una biashara Mtwara na unafanya kazi, si ndio?
Alafu leo wananipigia wanasema kwamba biashara kule imekaa vizuri, yaani korosho zimetoka kweli yani. Kwa hiyo mchongo uko hivi, uko poa kabisa.
Ah, basi sawa. Baby, nikwambie kitu. Mimi hapa niko na shida ndogo tu. Nilikuwa na shida na 60,000 hivi, nitaka niende saluni, alafu kuna bili ya maji kama 30,000 nitakuwa nikalipie. Kwa hiyo kama hutojali nitaomba unipe. Sawa baby?
Usijali, mbona hiyo ishu ndogo sana hiyo. Hiyo hapo cha msingi hapo. Ngoja pakuche. Si unajua mimi sikai na hela mimi. Hela zote ziko benki kule. Kwa hiyo ngoja kukucha asubuhi nifanye mchongo nikupe hela hiyo. Nasikia ndoto nzuri. Na kumwagia manoti mchele, na kumwagia mapesa mchele. Kwa hiyo limeisha hilo.
Kweli.
Kweli kabisa.
Kiukweli wanawake wengi huwa tunajisikia furaha sana. Sio unakuwa na mwanaume ambao ukimwomba pesa anakupanga, anatokea hapa anaingilia kule. Kiukweli huwa haipo sawa. Mimi najivunia kukupata wewe mpenzi wangu.
Umesikia? Yaani hapa usijali tu. Umeona we? Wewe ndo malkia wa moyo.
Kweli?
Yaani wewe ndo ulikikala kupapaisha moyo wangu hapa. Muda wote moyo ulikikala kulalamika kwa sababu yako, sawa? Kwa hiyo lazima nifanye vitu vingi nihakikishe kwamba mchumba ulikipata furaha kwenye moyo wako. Unajua te?
Basi mpenzi, mimi nimekuelewa. Naomba tulale.
Tulale?
Sawa.
Tulale. Alafu tukilala sasa, tukilala alafu sisi tunalala tena. Chumba.
Tunalala nini? Tulale.
Sikuna kile kidogo tu.
Toka hapa tulale bwana.
Chumba wewe.
Chozi, chozi la penzi, chozi, chozi la penzi, tamthilia ya kusisimua, ya kusisimua maisha binadamu. Watu wanauzishwa miili yao kisa maisha.
Salama kaka.
Mama anaendeleaje?
Mama anaendelea vizuri kaka, kama unavyomuona.
Sawa.
Samani kaka, kuna changamoto nimeiona kwa Vishi.
Changamoto gani tena?
Vishi ni mjamzito.
Chozi, chozi la penzi.
Vishi ni mjamzito?
Ndiyo kaka, na hilo nimeligundua jana nilipokuwa namlisha chakula.
Mungu wangu. Vishi ana mimba? Kwa nini kila siku mimi? Mola wangu, nipunguzie basi hizi adhabu.
Afu kuna mtoto ampendi mume wa mama yake. Oh, mapenzi yanaumiza.
Pole sana kakaangu. Hizi ni changamoto za maisha na matatizo tumeumbiwa sisi binadamu. Kwa sasa hivi kilichobaki ni wewe kumwangalia mama na Vishi na kumzingatia Vishi kwa hali yake yeye ambayo yupo nayo. Mi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Huwezi jua kwa nini Mungu anakupitisha kwenye haya majaribu. Mungu ana kusudi lake. Mungu akikupa matatizo, wewe shukuru, sema asante Mungu. Sawa kakangu.
Chozi, chozi, chozi la penzi. Jamani, chozi, chozi, chozi la penzi. Sababu ya kupenda.
Purchase your tracks today.
Chozi, chozi.
Mume wangu, mbona umeamka mapema hivyo na umeniacha mwenyewe kitandani? Si ungeniamsha?
Mimi nalikiwa nikuache kidogo ulale lale. Ndio nikasema nikaa.
Ah bwana, ungeniamsha mimi tuamke wote.
Sio mbaya, si ushaamka sasa. Niambie mama.
Aha. Vipi kuhusu swala letu la jana usiku? Kuhusu pesa ya kusuka, maana nataka nisuke niwe kwenye kikundi.
Hela bado nitakupa kesho.
Hivi wewe unajua unanichanganya? Pesa zako kwangu unaweka wapi?
Hela zipo tu. Ila si ninakwambia mtandao unasumbua, kwa subiri kesho. Kesho tu, yani hapo kesho tunakupa hela zote. Kesho tunakupa. Usinione sana. Basi fanya mpango wa chai basi. Chai. Sawa.
Niache basi. Sente kuwa na akili kitu zima, unanikera kama nini? Na nitia aibu hata kwa mtoto wangu.
Basi aisha.
Hamna hata siku moja tu umeamka hapo ukasema hata Sesela mwanangu, chukua hii hapa tena kanunue viatu vya shule. Upo tu ndani afu najivunia huko nina tajiri humu ndani. Una tajiri gani sasa?
Basi.
Chozi, chozi la penzi. Chozi, chozi la penzi.
Kaka vipi? Mbona hivyo? Huu mguu unaona hapa, nilikuwa nakuja kwako kuangalia hali ya mama anaendeleaje.
Mama anaendelea vizuri kwa sasa, ila nina majanga mazito sana. Vishi ni mjamzito.
Vishi ni mjamzito? Na je, unamfahamu mwenye hiyo mimba?
Hapana, ila ndo nipo kwenye jitihada za kumtafuta.
Pole sana kaka. Ila kwa jamii acha niende hivi, baadaye nitapitia nyumbani hapo.
Sawa ndugu yangu, hamna shida.
Ah, poa kaka.
Ya kusisimua maisha binadamu. Watu wanauzishwa miili yao kisa maisha magumu.
Purchase your tracks today.
Kuna kidume kinalelewa na mwanamke.
Chom. Habari.
Madam samani. Samani mara moja. Vipi habari yako bwana?
Mimi mzima. Vipi una hela? Yupi kati ya wale?
Leo madam sijaja kuzungumzia kuhusu wasichana wako. Leo nina mapya kabisa.
Jipya gani? Au dili lingine tena? Hebu nipe.
Hivi Bigi unaishi naye hivi unamjua vizuri?
Bigi huyu mpenzi wangu.
AKA kubwa hilo kubwa lako pale ndani pale.
Bigi ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa Tanzania na najua anafanya biashara kubwa kubwa. Kwa hiyo ninamjua vizuri kushinda tunavyomjua wewe.
Bigi mfanya biashara?
Ndiyo. Aha, nilijua yatawauma. Yaani siku nilijua. Mimi nilijua watu hao mna roho mbaya. Watu hapa mnamnipendi ninavyokuwa napiga pesa mnachukia. Yaani nilijua kama kuna siku nikija kuwa mwanaume mwenye pesa mtaongea. Haya nini tena umetumwa? Nyie ndo wale wanaume wenye tabia za kike, wanafiki wakubwa, wazandiki nyinyi. Sasa hivi nimepata mwanaume mwenye hela anajiweza na biashara mjini, mmeanza kuniambia madamu unamjua vizuri Bigi. Sitaki, sitaki unafiki. Sijui umenielewa. Watu hampendi maendeleo ya watu chefu.
Madam. Laiti angekuwa namjua vizuri Bigi huyo.
Chozi, chozi la penzi, chozi, chozi la penzi. Tamthilia ya kusisimua, ya kusisimua maisha binadamu. Watu wanauzishwa miili yao kisa maisha magumu.
Purchase your track.
Ehe. Bora hata nilivyokuona. Ehe, hasa leo umeakanyaga. Wewe si unajifanya unajua kuongea. Hasa leo utanieleza maharage, mboga au matunda?
Yaani nikwambie sio kwamba nakuogopa, kukuogopa sikuogopi, ila leo sina muda ya kugombana na ng'ombe yote, pisha nipite na safari zangu.
Hasa ugomvi si unauweza. Leo tutajua atashinda ile ligi ni nani.
Shoga yangu, raha ya ligi iwe na mashabiki. Tunapigana huku pembeni, watu hapa kutugombelezea. Haya hapa tunapigana, mimi natugombelezea nani? Alafu mimi nishazoea mechi za nyumbani, za ugenini siziwezi. Napigana huku mashabiki zangu wananigombelezea. Na kinachokuuma wewe unashangaa mume wako kwangu kafuata nini? Tatizo lako wewe hujui staili. Kuna staili shoga yangu inaitwa kaa kwenye gesi unirukie kama kuku, huiwezi.
It's Nonga again.
Happy voice baby, happy voice baby.
Ukifanya mchongo mama, moyo ulikala kupulukuka pa. Unanikocha? Eh?
Yani chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi. Dunia imebeba watu na viatu, wenye akili timamu mwingine fyatu.
Sasa mbona nivuta kiasi hicho? Hivyo uko sawa kweli? Mbona unaonekana mtu mwenye wasiwasi mkubwa kiasi hicho? Shida ni nini?
Unajua nini? Yaani unaona kule Mtwara kule nalika la kuwa fanya biashara maarufu sana. Sasa muda mwingine kutembea tembea hivi, mimi naogopa nitakabwa mimi.
Hata kama, lakini sio kwa wasiwasi mkubwa ulikopo nao pale. Okay, tuache hayo. Naongea na wewe unisikilize.
Sawa.
Halafu vipi kuhusu ile pesa ya kusuka? Halafu na pesa ya maji. Sasa hivi nywele zangu zimefumuka. Sijui uzioni, angalia nywele zimefumuka mpaka hata sielewi. Nataka hela nikasuke.
Sasa unasikia? Yaani hapo hela mimi nitakutumia tu, lakini mtandao likikala kusumbua. Mtandao kikaa sawa tu hela natuma.
Wewe umezoea kunipanga ujue. Mimi nimechakaa kichwani, natakiwa nibadilishe nywele. Sio, umenielewa?
Naelewa hilo, ila hela sasa mtandao unasumbua. Sio unasikia? Usinione sana chumba.
Basi sawa, twende.
Usinione huko huko.
Tunaendaje huku wakati tunaenda huku jamani?
Huku nitakabwa mimi, huku nitakabwa. Sikia, sikia malalamiko ya moyo. Huku umeona huku nitakabwa huku. Nisikilize mchumba, twende huku.
Mimi mpaka waniboa kwa kweli.
Yani chozi la mapenzi. Dunia imebeba watu na viatu, viatu, viatu. Wenye akili timamu mwingine
Yaani leo umenikela, umenikela, umenikela tena. Hivi kichwa chako kinakukimbiza pale ni nini? Nini kichwa chako kinakuogopesha pale au kuna mademu zako maeneo yale?
Sasa mke wangu huko umefika mbali huko. Huko umefika mbali. Lakini mke wangu mbona hutaki kunielewa eh? Mbona hutaki kunielewa? Na likisema kwamba mimi kule Mtwara mfanya biashara mkubwa eh? Na liki kuwa maarufu, mimi kutembea tembea huku muda mwingine naogopa kutekwa.
We! We, we. Usiniongope. Tena usinifanye mtoto mimi. Unataka kuniambia mchana yote hii atakaye kuja kukuteka wewe ni nani?
Watu walikikala kunifuatilia mimi, michongo imetiki kule. Mbona hutaki kusikia? Ah, sasa mfano sasa mi wameniteka. Wewe utakaa na nani hapa?
Sawa, hilo nimekusamehe. Alafu mbona wewe sasa umezidi kuniongopea? Yaani kengi kwamba pesa unaniambia kwamba eti mtandao haupo sawa. Lini huo mtandao utakuwa sawa? Mbona wenzako tunatumika na tunaongea na watu vizuri kwenye simu. Kwa nini kutuma hela unaniambia mtandao haupo sawa kila muda? Mimi sipendi kupangwa ujue na kuchoka.
Unasikia sasa mke wangu? Unajua mimi mfukoni hapa siwezi kutembea na 10,000 wala 5,000. Unaona? Alafu hela zangu mimi zinakuwaga nyingi sana, mamilioni. Hasa kutembea na mamilioni mfukoni ni kitu ambacho kiwezekani. Si unaelewa? Mimi hela zangu nilikiweka benki. Unaona? Ndio mwingine kutoa benki hela kurudisha huku kwenye mtandao wa kawaida inasumbua. Kwa hiyo lazima upate mchakato hapo. Hapo lazima upate barua ya mjumbe, umeona? Barua mwenyekiti, alafu upate na kitambulisho cha NIDA, upeleke kule taarifa. Hapa nina process mchele hapa. Nikienda kutoa hela.
Nasubiria tu hela, ni process zote zinasubiria hela.
Ah, nishakamilisha mbona bado kidogo tu. Mke wangu sijali, yani hela hapo, hela.
Sema unanipanga sana bwana wewe.
Sikia sasa, hiyo hela kusuka hiyo nitakupa. Bili ya maji nitalipa. Hapa na zawadi mchele na kutafutia mke wangu vijola vijola hivi.
Mimi vijana sio mambo yangu. Sema nikioga hivi nyumbani sitoki toki kama hivi, nikitoka hapa nikienda sokoni ndo navaa vijora. Yaani usipendelee kuninunulia vijora sana.
Sasa umesikia?
Ah, huyu nzi ananichanganya.
Pole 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 pole.
Niache, unasababisha wewe hadi nje ananifuata fuata.
Pole pole. Umeona hizi? Hizi sasa hivi ukisuka unasuka mpaka huku. Yaani mtoto ukitembea kama malaika hivi. Tembea likikala kubindua hivi. Hatari. Sasa hivi na mchoko ukitoka tu. Cha kwanza na kutoa out. Na kutoa out tunaenda kule tunakula. Acha kununa nuna njumba. Sawa? Sawa? Ah, basi sikia sasa. Twende ndani, mimi nishaimisi hiyo.
He, we nawe mchana yote hii ya mister.
Twende bwana wewe.
Huruma, huruma,
Purchase your tracks today.
huruma. Chozi, chozi, chozi la penzi. Ndani ni fulu kisa. Jamani, chozi, chozi, chozi la penzi. Tunaenda kwa waganga. Chozi, chozi, chozi la penzi. Ay, jamani, chozi, chozi, chozi la penzi. Sababu ya kupenda.
Purchase your tracks today.
Oh.
Halo, natumaini umeiona hiyo picha. Naomba ufanye kama nilivyokuagiza.
It's Nonga again. Happy voice baby. Happy voice baby. Hili chozi la mapenzi, ni chozi la mapenzi, hili ni chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi. Dunia imebeba watu na viatu, wenye akili timamu mwingine viatu, mwingine viatu. Dunia imebeba watu na viatu, wenye akili timamu mwingine viatu, mwingine viatu. Imagine mtu anauzwa kisa hela. Dunia inaenda kasi tena mpela mpela, na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya sofa, hawafati dini wala vitabu, maovu nje wanayaonyesha, na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya sofa, hawafati dini wala vitabu, maovu nje wanayaonyesha. Ili chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi,